Julai 15 mwaka 2025 kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana kwenye channel nyingi za YouTube na baadhi zitapoteza malipo. Hii ni kutokana na mabadiliko ya sera mpya za YouTube. Kwa hivyo wale wadau wa YouTube ni muhimu sana kufuatilia hili. Nini kimebadilika na kwa nini ni muhimu? Kuna mabadiliko katika sera za monetization, ulipwaji wa channel kutokana na kurusha baadhi ya vipindi. Kwa hivyo kuanzia Julai 15 YouTube inaimarisha masharti yenye uchumaji mapato kwa lengo la kupambana na maudhui yasiyo asili yanayozalishwa kwa wingi na yanayojirudia rudia. Hii inamaanisha nini basi kwa watengenezaji wa maudhui? Namba moja, thamani ya kipekee ni muhimu. Ikiwa unatumia maudhui ya wengine kama vile video za mkusanyiko au reaction videos, unapaswa kuongeza mchango wako wa kipekee. Ikiwa utachambua, utaweka maoni pale au kuhariri kwa hali ya juu. Channel ambazo zitakusanya tu video kutoka vyanzo mbalimbali bila kuongeza thamani halisi zinaweza kukosa uchumaji wa mapato. Maudhui yanayozalishwa na AI vile vile yameguswa. Ingawa AI inatoa fursa nyingi, YouTube inatoa uangalizi maalum kwa maudhui yanayotumia AI, hasa deepfakes au sauti zinazoundwa na AI. Waombaji wanatakiwa kueleza wazi wanapotumia zana za AI kwa kiasi kikubwa kwenye video zao. Vile vile kuna baadhi ya mambo mazuri katika haya mabadiliko. Kuna vigezo ambavyo vimepunguzwa. Nasema katika hatua ya kuhamasisha content creators wadogo, YouTube imepunguza vigezo vya mwanzo wa kujiunga na program ya washirika wa YouTube ambayo inajulikana kama YouTube Partner Program. Ili uweze kulipwa basi hivi sasa unahitaji kuwa na subscribers 500 kutoka wale ambao mwanzo walikuwa subscribers 1,000. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa content creators wadogo, lakini vile vile uwe na watch hours, muda wa kutazama umepunguzwa kutoka 4,000 mpaka 3,000. Na vile vile shorts, mwanzo zilikuwa unatakiwa uwe na shorts milioni 10, lakini hivi sasa zimepunguzwa mpaka kuwa shorts milioni 3 ndani ya siku 90. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yamebadilika. Uchumaji wa mapato wa shorts, sasa unaweza kuchuma mapato kupitia video fupi kupitia mapato ya matangazo. Hata hivyo asilimia ya mapato ni tofauti. Content creators wa short wanapata asilimia 45 ya mapato ya matangazo ikilinganishwa na asilimia 55 kwa video za muda mrefu. Shorts pia lazima zifuate sheria kali za uhalisi na zisiwe video ambazo ni fake. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo content creators wanatakiwa wayatambue.